Yanga kwa muda mrefu imekuwa na ombwe la viongozi wanaosaidia Yanga. Kama wote mnavyofahamu, Yanga imekuwa ni timu ya kwanza Tanzania hapa katika uanzishaji wa kila kitu. Katika miaka ya nyuma, Yanga ndio ilikuwa kwanza kuwa na majengo makubwa. Yanga ilikuwa kwanza kumiliki magari, ilikuwa kwanza kuwa na mipango ya kuweza kupeleka timu kutoka nchi za nje. Yanga tumekuwa na viongozi ambao wote wana hekima na kuaminika katika jamii, lakini ombwe hili limepelekea Yanga imekuwa na viongozi wengi sana hawana sifa za kuongoza Yanga. Sasa ametokea Msolla, mtu ambaye mimi namwamini na wachezaji wengi kama wanavyofahamu wametokea sana kumwamini Msolla kwa kiwango kikubwa cha muda mrefu. Alikuwa kocha timu ya taifa na amefanya vizuri, na uadilifu wake na uaminifu umetupa imani kama sasa hivi kweli yale tulikuwa tukitarajia kwa Yanga sasa hivi yanapatikana kupitia Msolla. Namwombea Mwenyezi Mungu amjalie busara zake ziendelee ili tukumbuke na matatizo haya ambayo tulikuwa nayo. Kwa wale wasiomjua Msolla, Msolla ni kiongozi ambaye kwa miaka mingi amefundisha kada mbalimbali za mpira. Yupo katika mpira zaidi ya miaka 40. Lakini viongozi wengine hawamo katika mpira muda mrefu na wala hatuwajui. Sasa matokeo yake ni ndio maana tulazimika kushirikiana na Msolla. Yanga tunahitaji mabadiliko, tumechoka kuwa tumepunguzwa kila mara. Sijui kama kuna vitu kama hivyo, lakini kama zipo zitakuwa zinasikitisha sana, kwa sababu sisi kupata rushwa haisaidii Yanga. Sisi tunataka uongozi wa mpira. Yanga ina rasilimali watu Tanzania nzima, kuna wapenzi wa Yanga wote wana kero. Yanga kila mahala yapo. Sisi wenyewe tuna uwezo wa kujitosheleza kama Yanga Afrika unaocha bila kutegemea tajiri yote, kama tukiweza kujikusanya vizuri. Na Msolla naamini mimi ana uwezo mkubwa sana kuhamasisha wana Yanga wote kwa sababu ya uaminifu wake na uadilifu wake. Umeona kila mahala Msolla amekuwa na sifa ya uadilifu mkubwa sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa Level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi, ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha, weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.